Mtazamaji wangu, bila shaka u mzima wa afya, ikiwa ni safari ya kuelekea 2022 Agasti, sensa ya watu na makazi nchini Tanzania. Nikukumbushe tu, hii ni sensa ya awamu ya tano tangu nchi yetu kupata uhuru mwaka 1961. Kauli mbiu ya sensa mwaka huu inasema sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Leo nipo na mgeni hapa, ni kiongozi, ataenda kutupatia mengi sana yanayohusiana na sensa ya mwaka huu. Tafadhali ambatana nami, mimi ni Hawa Said.
Ninaitwa Nikilo Elias Joseph, mtendaji wa kata ya Kawekamo.
Asante sana. Leo tutakuwa na mtendaji wa kata ya Kawekamo. Kiongozi, tukianzia hapa, labda sensa ina maana gani?
Sensa ni zoezi la kuhesabu watu kwa lengo la kupata idadi, kujua idadi kwanza kujua idadi, lakini mbili tujue jinsia, tujue mahali wanapokaa kwa lengo la kutengeneza bajeti ya serikali ili tuweze kuiendesha nchi yetu.
Asante sana. Kumbe ni zoezi la kuwahesabu watu, lakini sensa ya mwaka huu tumeambiwa ni sensa ya watu na makazi. Hapo kwenye makazi inakuwaje?
Kwenye makazi inamaanisha kwamba kila mmoja ajulikane anakaa wapi, anaishi wapi, ili tuweze kumpatia huduma. Kwa mfano, nchi yetu ina maeneo ya kila aina, kuna visiwa, kuna maeneo mengine remote kabisa, barabara hazifikiki. Kwa hiyo tunapotaka kujua makazi kwamba idadi ya watu fulani wanakaa makazi gani, basi inakuwa ni rahisi kusambaza huduma za kijamii ikiwemo maji, umeme, barabara na zingine zinazofanana na hizo.
Asante. Tukirejelea kauli mbiu ya sensa mwaka 2022 ambayo ndio tunaielekea mwezi Agosti, inasema sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Tukisema kujiandaa kuhesabiwa, kwani kuna baadhi labda ya wananchi wanatia mgomo katika kuhesabiwa au wanaleta tofauti yoyote ile?
Siku zote zoezi la kiserikali lolote lile linahitaji kuwaelimisha wananchi, kuandaa, na ndiyo maana tuna kila sababu ya kujipanga na kuwaelimisha. Tukijaribu kuangalia zoezi la sensa lina miaka mingi. Unaweza nikatoa tu mfano wa nchi ya China ambayo ilifanya sensa yake mapema sana mwaka wa pili kabla ya Yesu kuzaliwa. Walihesabia watu milioni 59, lakini walipokuja kurudia mwaka wa 140 AD, yani after Domino, watu waliohesabiwa ni milioni 48. Walishuka. Tuseme ni kwa nini? Yawezekana walijiamini kwamba watu watajitokeza tu. Kuna mitazamo mingi sana kwa watu. Kwa hiyo mara baada ya kujifunza kutoka kwa wenzetu, sio tu China wamefanya, watu wa Misri mwaka 1340 kabla Yesu kuzaliwa.
Huo ni wito wa serikali kwetu sisi wananchi. Mimi na wewe tunapaswa kujitokeza kwa ajili ya sensa ya Agosti 2022. Kiongozi, tukisema sensa, labda ina umuhimu gani hasa kwa wananchi lakini na kwa taifa letu kwa ujumla?
Kwanza kabisa ni ile kuleta ile na ni ustawi wa jamii, kwamba ili jamii iweze kustawi ni lazima tuijue kwamba tuna idadi ya watu wangapi. Kama nilivyosema kuanzia awali, tutakapojua idadi ya watu, tutakapojua wanawake ni wangapi, tutakapojua walemavu ni wangapi, inakuwa ni rahisi sana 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 kuwahudumia. Kwa hiyo tuna kila sababu na yaani kuna umuhimu mkubwa sana wa kujua idadi au kufanya sensa ya makazi na watu.
Asante. Tunaamini katika kila jambo basi halikosi changamoto. Changamoto labda mlizozipata katika sensa ya awamu ya 4 2012, mmejipanga vipi basi kuziepuka na kuhakikisha hazitajirudia ili sensa ya mwaka huu basi iende kwa ukamilifu?
Kwanza changamoto iliyokuwepo mwaka na sensa iliyopita ilikuwa ni zile imani potofu, mara ukihesabiwa itakuwa hivi. Sasa hivi tumejipanga vizuri sana, tumeshirikisha viongozi wa dini, madhehebu yote.
Lakini tumeamua kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Mwanzo tulikuwa tunatumia mafomu yale kusiliba, unasiliba unaenda unaskani. Sasa hivi tunatumia devices yani nzuri za kisasa kabisa. Yani unapohesabu, unapoingiza data zinasoma kwenye mfumo moja kwa moja. Ni matumaini yetu sisi kama serikali kuwahesabu watu wote mwaka huu. Ni matumaini yetu serikali kupata idadi sahihi kabisa ya watu, na tutafanya vizuri ninaamini, kwa sababu tumejipanga kwa vitendo, sio kwa maombi.
Asante kabisa. Lakini nikirejelea kauli yako kwamba kulikuwa kuna changamoto ya watu kuwa na imani potofu na kadhalika, nyie kama serikali mpaka sasa mmefanya mbinu gani labda za kuwashawishi wananchi ili basi waweze kushiriki kikamilifu zoezi hili?
Sisi kama serikali mara baada ya kulianzisha hili swala kupitia rais wetu Mheshimiwa Samia, mara baada ya kutangaza na kuzindua zoezi, sisi kila kusanyiko ni fursa, kwenye kahawa ni fursa, mkutano wa hadhara ni fursa, kanisani ni fursa. Tunawatangazia wananchi umuhimu, tunawatangazia mwezi wa sensa, tunawaambia kila mmoja ajitokeze.
Mtazamaji wangu, nahisi unaona ni jinsi gani serikali ilivyojipanga hasa kikamilifu kuhakikisha zoezi hili linaenda basi kutimia kwa ukamilifu wake. Mimi na wewe ni muhimu sana kujitokeza katika sensa ya watu na makazi 2022. Kiongozi, nikirejelea kauli ya mkurugenzi mkuu ofisi ya takwimu nchini Dr. Albina Chuwa, ametuahidi kwamba mwaka huu basi tutegemee kupokea matokeo ya sensa ndani ya mwezi mmoja. Na hapo awali kidogo umegusia teknolojia mtakayoitumia kwa sasa ni nzuri. Kwa hapo unawahakikishia vipi wananchi kwamba halitachukua muda mrefu kama sensa zilizopita za nyuma?
Hilo kama Daktari Albina Chuwa alivyosema kwamba ndani ya mwezi mmoja zoezi lilikuwa limeshaleta matokeo. Ni kweli kabisa, mimi nidhibitishe hivyo.
Asante sana. Lakini tukimalizia, labda ni upi hasa wito wako kwa wananchi, wewe kama kiongozi wao, ili kwenda kukamilisha jambo hili la sensa mwaka huu?
Rai yangu kwa wananchi na Watanzania kwa ujumla, hususani wananchi wangu wa kata ya Kawekamo, wajitokeze kwa wingi. Sensa ni salama, sensa ni kwa ustawi wa jamii yetu. Waje kwa wingi, tuhesabiwe ili Mheshimiwa Rais Mama Samia aweze kutuhudumia ipasavyo. Maana akishatujua tuko wangapi ni rahisi sana kutuhudumia. Ni hivyo tu basi.
Asante sana kiongozi. Na huyo alikuwa ni kiongozi wa kata ya Kawekamo siku hii ya leo. Ni matumaini yangu umeyapata yaliyo mengi kuelekea sensa ya mwaka 2022. Nikukumbushe tu msikilizaji wangu, sensa kauli mbiu yake inasema kwamba sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Mimi na kiongozi tayari tumeshajiandaa kuhesabiwa. Wewe je? Ni mimi Hawa Saidi. Kwa heri.